Yo, mambo vipi? Unajua mpira wa miguu sasa tunaweza kusema umepanda bei kweli kweli. Unajua kwamba kuiona Simba kwenye mchezo wake dhidi ya Nsingizini Hotspurs inabidi uwe na shilingi 250,000. Imagine shilingi 250,000. Lazima uwe tajiri. Na Simba Sports wanaendelea kuonyesha ni kwa kiasi gani wana uwezo wa kuuza tiketi kwa bei mbaya na wana uhakika kwamba mashabiki wao watanunua. Slogan ya Simba kuelekea katika mchezo wa Nsingizini Hotspurs inasema hatujaridhika, kusema kwamba wanahitaji kupata viingilio zaidi, wanahitaji kupata mabao zaidi, wanahitaji kupata kila kitu ambacho wanastahili kukipata. Ni Simba Sports hao ambao wamejipanga na wamejibidisha. Viingilio vilivyotangazwa, kiingilio cha chini ni shilingi 5,000 ni mzunguko, VIP C ni shilingi 10,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000 na Platinum ni shilingi 150,000, 150,000. Lakini kama haitoshi, Simba anakuambia Tanzanite lazima ulipe 250,000. Hizi ndizo ambazo tiketi za Simba zinavyouzwa, na Ahmed Ally anakuambia mechi ya Oktoba 26 itakuwa ni mechi ya kumuona Dimitar Pantev halisi akiwa na ukatili wake uwanjani, uwanja wa vita. Kwenye mchezo ule wa kwanza mwalimu aliweka wazi kwamba bado hajaridhika na kiwango cha timu yake. Kipo kitu mwalimu anataka sisi bado hatujakijua, sababu mwalimu anasema kwamba hajaridhishwa na sisi tutakwenda kwa kauli mbiu hatujaridhika, tunataka zaidi. Msiba pale pekee ndio hauna kiingilio. Sisi tunakwenda kwenye sherehe, lazima kuwe na kiingilio. Huwezi kwenda kumuona mchezaji wa kombe la dunia la vilabu Selemani Mwalimu, Rushine Riok, Kagoma Morris Nangwa, huwezi kuwaona bure. Siku hiyo sisi tunakwenda kuenjoy. Kama una bebe wake njoo naye, kama una familia njoo nayo. Hii ni starehe, haiwezi kuwa bure kabisa. Maneno ya Ahmed Ally hayo, sio maneno yangu. Asante, bye bye.